Shuhudia, lakini hawakujua ndiye Yesu atakayeokoa ulimwengu. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu maji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa wa dhambi tupate wokovu. Alishinda kifo na mauti, na sasa yupo hai. Anarejea tena kuwachukua washindi. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu maji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa wa dhambi tupate wokovu. Alishinda kifo na mauti, na sasa yupo hai. Anarejea tena kuwachukua washindi. Usiku ule bustanini Getsemane, akahuzunika moyo na kusononeka, akaanguka kifulifuli akisali akisema, E Baba, ikiwezekana kikombe hiki naomba kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, ni kama utakavyo wewe Baba yangu. Aliteswa ni kwa ajili yetu. Kikombe hiki naomba kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, ni kama utakavyo wewe Baba yangu. Aliteswa ni kwa ajili yetu. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu maji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa wa dhambi tupate wokovu. Alishinda kifo na mauti, na sasa yupo hai. Anarejea tena kuwachukua washindi. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu maji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa wa dhambi tupate wokovu. Alishinda kifo na mauti, na sasa yupo hai. Anarejea tena kuwachukua washindi. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu maji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa wa dhambi tupate wokovu. Alishinda kifo na mauti, na sasa yupo hai. Anarejea tena kuwachukua washindi. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu maji, aliposhuka kwetu akawa Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Ni rafiki wa karibu, kimbilio Natangaza jina la Yesu Mkombozi. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Natangaza kwa furaha jina tukufu lenye uwezo. Hakika Yesu ni mwaminifu kwa wote. Usihangaike gizani, we mpendwa, Mwokozi Yesu ni mwenye huruma, na kusihi uje kwa Yesu utashinda. Usihangaike gizani, we mpendwa, Mwokozi Yesu ni mwenye huruma, na kusihi uje kwa Yesu utashinda. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu. Mungu wetu Ebeneza El Shaddai, tutakusifu milele maishani mwetu. Umbali huu tumefika kwa sababu ya rehema na neema zako. Mungu wa upendo, mterehemezi, fadhili zako zatosha milele. Tungekufa sote na kuzikwa hai, adui zetu wangetumaliza. Mungu wetu Ebeneza El Shaddai, tutakusifu milele maishani mwetu. Umbali huu tumefika kwa sababu ya rehema na neema zako. Mungu wa upendo, mterehemezi, fadhili zako zatosha milele. Tungekufa sote na kuzikwa hai, Vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume ukatulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Kiza kaniki kilifunika maisha yetu, tukajawa huzuni nyingi. Ulimwengu ukatucheka sababu tulikaribia kupoteza mwelekeo, lakini kwa huruma zako ukatusitiri bawani mwako Bwana. Tunazo sababu kukushukuru milele zote. Kiza kaniki kilifunika maisha yetu, tukajawa huzuni nyingi. Ulimwengu ukatucheka sababu tulikaribia kupoteza mwelekeo, lakini kwa huruma zako ukatusitiri bawani mwako Bwana. Tunazo sababu kukushukuru milele zote. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume ukatulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume ukatulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume ukatulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Tusemeje sisi umetutegemeza, mkono wako wa kuume ukatulinda, ukatuhakikishia vitesi vyetu, maana umetangulia mbele. Makumi ya elfu wameanguka safarini, ila sisi tumebaki tukishuhudia kazi ya mikono yako pamoja na ulinzi wako. Shukrani ni kwako. Natamani nifike mji Yerusalemu, nione mji wa raha ulioandaliwa kwa ajili yangu mimi na wewe, tuwepo pale mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni juu, umeandaliwa kama bibi harusi kwa bwana wake. Natamani nifike mji Yerusalemu, nione mji wa raha ulioandaliwa kwa ajili yangu mimi na wewe, tuwepo pale mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni juu, umeandaliwa kama bibi harusi kwa bwana wake. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, tazama.
Haya asema naja upesi uje Bwana. Neema yako Bwana itulinde siku zote, Roho Takatifu aje kwetu, akaishi nasi, abadilishe nia miongoni mwa watu wa Mungu, awafanye wanafunzi wake na kuwaleta kwa Yesu. Naye mwenye kushuhudia haya asema naja upesi uje Bwana. Neema yako Bwana itulinde siku zote, Roho Takatifu aje kwetu, akaishi nasi, abadilishe nia miongoni mwa watu wa Mungu, awafanye wanafunzi wake na kuwaleta kwa Yesu. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, tazama aketie juu mbinguni kwenye kiti cha enzi, naye atafuta kila chozi machoni mwao, na mauti hayatakuwepo tena, atayafanya yote kuwa ni mapya. Alfa Omega, chemichemi ya maji ya uzima, maoni ya Yerusalemu mpya. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, tazama aketie juu mbinguni kwenye kiti cha enzi, naye atafuta kila chozi machoni mwao, na mauti hayatakuwepo tena, atayafanya yote kuwa ni mapya. Alfa Omega, chemichemi ya maji ya uzima, maoni ya Yerusalemu mpya. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, tazama aketie juu mbinguni kwenye kiti cha enzi, naye atafuta kila chozi machoni mwao, na mauti hayatakuwepo tena, atayafanya yote kuwa ni mapya. Alfa Omega, chemichemi ya maji ya uzima, maoni ya Yerusalemu mpya. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, tazama aketie juu mbinguni kwenye kiti cha enzi, naye atafuta kila chozi machoni mwao, na mauti hayatakuwepo tena, atayafanya yote kuwa ni mapya. Alfa Omega, chemichemi ya maji ya uzima, maoni ya Yerusalemu mpya. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, tazama aketie juu mbinguni kwenye kiti cha enzi, naye atafuta kila chozi machoni mwao, na mauti hayatakuwepo tena, atayafanya yote kuwa ni mapya. Alfa Omega, chemichemi ya maji ya uzima, maoni ya Yerusalemu mpya. Uliniona nikiwa na njaa, ukapita kando nisikuchafue. Chakula cha mwili pamoja na tumbo zitaharibiwa. Mwili wake Yesu, mkate uzima, neno ngao yetu, sitikiswi kamwe. Ninaye Yesu, sitikiswi kamwe. Ninaye Yesu. Uliniona nikiwa na njaa, ukapita kando nisikuchafue. Chakula cha mwili pamoja na tumbo vitaharibiwa. Mwili wake Yesu, mkate uzima, neno ngao yetu, sitikiswi kamwe. Ninaye Yesu, sitikiswi kamwe. Ninaye Yesu. Chakula tamaa ya mwili, wengi walimfuata Yesu. Mwanadamu hatoishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno lake.
Mwanadamu hatoishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno lake litokalo kinywani mwa Bwana. Shiriki chakula na mwenzio, utabarikiwa. Shiriki chakula na mwenzio, utabarikiwa. Akawaagiza, nileteni hapa mikate mitano, samaki wawili. Akaibariki, kawapa kila mmoja mkononi. Wakala kushiba, chakula cha mwili wakawa na nguvu. Mara vikabaki vikapu 12. Mara vikabaki vikapu 12. Akawaagiza, nileteni hapa mikate mitano, samaki wawili. Akaibariki, kawapa kila mmoja mkononi. Wakala kushiba, chakula cha mwili wakawa na nguvu. Mara vikabaki vikapu 12. Mara vikabaki vikapu 12. Chakula tamaa ya mwili, wengi walimfuata Yesu. Mwanadamu hatoishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno lake litokalo kinywani mwa Bwana. Shiriki chakula na mwenzio, utabarikiwa. Shiriki chakula na mwenzio, utabarikiwa. Chakula tamaa ya mwili, wengi walimfuata Yesu. Mwanadamu hatoishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno lake litokalo kinywani mwa Bwana. Shiriki chakula na mwenzio, utabarikiwa. Shiriki chakula na mwenzio, utabarikiwa. Alitaka kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia, shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo. Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi anena anenaye mwana wa nuru, itakuwaje? Alitaka kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia, shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo. Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi anena anenaye mwana wa nuru, itakuwaje? Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru Moyo kwamba Yesu yupo, tunangojea sana kwa ujasiri. Kwayo subiri, subiri ya Mungu makubwa, na wakati wake wa thamani sana. Usife moyo, subiri, anakuja, wakati ni sasa. Mara ngapi mambo yanakwenda mrama, wajipa moyo kwamba Yesu yupo, tunangojea sana kwa ujasiri. Kwayo subiri, subiri ya Mungu makubwa, na wakati wake wa thamani sana. Usife moyo, subiri, anakuja, wakati ni sasa. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Wapo kwenye bonde hilo la kukata kauli, wengi wamesimama. Itakuwa hivi hadi lini bila kukata kauli? Muda nao wasonga. Wapo matatani wale wasimamao kwenye bonde bila kukata kauli, hakika lango litapata fungo. Wapo matatani wale wasimamao kwenye bonde bila kukata kauli, hakika lango litapata fungo. Chukua hatua ya imani ndugu, fanya uamuzi leo ulo wa busara. Mungu anasubiria waja wake kufanya uamuzi. Tusisubiri muda uyoyome, lango la rehema litapata fungwa. Tujitoe kwa Bwana Yesu tupate okolewa. Chukua hatua ya imani ndugu, fanya uamuzi leo ulo wa busara. Mungu anasubiria waja wake kufanya uamuzi. Tusisubiri muda uyoyome, lango la rehema litapata fungwa. Tujitoe kwa Bwana Yesu tupate okolewa. Tutasimamaje pasi kulikata kauli? Twaweza tupwa nje. Iweje sisi tulona zana za vita zilo Injili tufe kama Abneri? Mtoni Agripa naye alishinda na maamuzi. Kutofanya uamuzi ni kama kuamua kupotea.
Hatua ya imani ndugu, fanya uamuzi leo ulo wa busara. Mungu anasubiria waja wake kufanya uamuzi. Tusisubiri muda uyoyome, lango la rehema litapata fungwa. Tujitoe kwa Bwana Yesu tupate okolewa. Chukua hatua ya imani ndugu, fanya uamuzi leo ulo wa busara. Mungu anasubiria waja wake kufanya uamuzi. Tusisubiri muda uyoyome, lango la rehema litapata fungwa. Tujitoe kwa Bwana Yesu tupate okolewa. Chukua hatua ya imani ndugu, fanya uamuzi leo ulo wa busara. Mungu anasubiria waja wake kufanya uamuzi. Tusisubiri muda uyoyome, lango la rehema litapata fungwa. Tujitoe kwa Bwana Yesu tupate okolewa. Chukua hatua ya imani ndugu, fanya uamuzi leo ulo wa busara. Mungu anasubiria waja wake kufanya uamuzi. Tusisubiri muda uyoyome, lango la rehema litapata fungwa. Tujitoe kwa Bwana Yesu tupate okolewa. Chukua hatua ya imani ndugu, fanya uamuzi leo ulo wa busara. Mungu anasubiria waja wake kufanya uamuzi. Tusisubiri muda uyoyome, lango la rehema litapata fungwa. Je, ukipata 50, e Bwana, utawaangamiza pamoja nao waovu? Huenda wakapunguka watano katika 50. Je, bado utauharibu mji huo? Ukiwapata 30 ya Bwana Mungu, je, ukiwapata 20 ya Jalali, huenda wakawa watu 10. Je, bado utawaangamiza? Je, ukipata 50, e Bwana, utawaangamiza pamoja nao waovu? Huenda wakapunguka watano katika 50. Je, bado utauharibu mji huo? Ukiwapata 30 ya Bwana Mungu, je, ukiwapata 20 ya Jalali, huenda wakawa watu 10. Je, bado utawaangamiza? Kilio cha Sodoma na Gomora kinazidi, dhambi zao zimeongezeka. Bwana ashuka kutazama walotenda, je, ni kiasi cha kilichomjia? Je, waweza patikana miongoni mwa wachache wema waloweza nusuru mji? Bwana akishuka, je, utapatikana mwema ama muovu? Kilio cha Sodoma na Gomora kinazidi, dhambi zao zimeongezeka. Bwana ashuka kutazama walotenda, je, ni kiasi cha kilichomjia? Je, waweza patikana miongoni mwa wachache wema waloweza nusuru mji? Bwana akishuka, je, utapatikana mwema ama muovu? Kupitia mtu mmoja neema ya Bwana ilipata sheheni duniani. Kwa mema yale ya mtu mmoja wengi waso wema waokolewa. Jitahidi uwe sababu ya Kristo kupata takarejea, uhesabiwe miongoni mwa wale wanaoweza nusuru mji. Jitahidi uwe sababu ya Kristo kupata takarejea, uhesabiwe miongoni mwa wale Kilichomjia. Je, waweza patikana miongoni mwa wachache wema waloweza nusuru mji? Bwana akishuka, je, utapatikana mwema ama muovu? Kilio cha Sodoma na Gomora kinazidi, dhambi zao zimeongezeka. Bwana ashuka kutazama walotenda, je, ni kiasi cha kilichomjia? Je, waweza patikana miongoni mwa wachache wema waloweza nusuru mji? Bwana akishuka, je, utapatikana mwema ama muovu? Kilio cha Sodoma na Gomora kinazidi, dhambi zao zimeongezeka. Bwana ashuka kutazama walotenda, je, ni kiasi cha kilichomjia? Je, waweza patikana miongoni mwa wachache wema waloweza? Kuasi ni kama dhambi ya uchawi, huleta madhara sana, na ukaidi kama ukafiri ni kama vinyago. Angalia kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Jamani, tuwe watiifu na tuwe chanzo cha mabadiliko kwa jamii. Jamani, tuwe watiifu na tuwe chanzo cha mabadiliko kwa jamii. Mkabidhi Bwana njia zako, mtumaini na atafanya. Usiwahusudu watendao ubatili. Kama miche mibichi watanyauka, umtumaini Bwana utende mema. Na kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Watenda mabaya wataharibiwa, heri iliyowaka kama moto. E Bwana, niumbie moyo mpya, kisha nienende kwa mienendo minyofu. E Bwana, niumbie moyo mpya, kisha nienende kwa mienendo minyofu. Mkabidhi Bwana njia zako, tumaini na atafanya. Usiwahusudu watendao ubatili. Kama miche mibichi watanyauka, umtumaini Bwana utende mema. Maana kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Watenda mabaya wataharibiwa, heri iliyowaka kama moto. E Bwana, niumbie moyo mpya, kisha nienende kwa mienendo minyofu. E Bwana, niumbie moyo mpya, kisha nienende kwa mienendo minyofu. Wakiachiliwa nzige kuadhibu waliozama dhambini, parare na madumadu na tunutu. Mungu amekasirika, jua litageuka kuwa usiku na mwezi kuwa damu kabla haijaja siku ya Bwana Mungu. Tangazo limewekwa, jihadhari, minara ya moshi kuingia duniani. Tangazo limewekwa, jihadhari, minara ya moshi kuingia duniani. Mkabidhi Bwana njia zako, mtumaini na atafanya. Usiwahusudu watendao ubatili. Kama miche mibichi watanyauka, umtumaini Bwana utende mema. Na kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Watenda mabaya wataharibiwa, heri iliyowaka kama moto. E Bwana, niumbie moyo mpya, Bwana utende mema. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Watenda mabaya wataharibiwa na ardhi iliyowaka kama moto. E Bwana, niumbie moyo mpya, kisha nienende kwa mienendo minyofu. E Bwana, niumbie moyo mpya, kisha nienende kwa mienendo minyofu. Mkabidhi Bwana njia zako, tumaini na atafanya. Usiwahusudu watendao ubatili. Kama miche mibichi watanyauka, umtumaini Bwana utende mema. Maana kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Watenda mabaya wataharibiwa na ardhi iliyowaka kama moto. E Bwana, niumbie moyo mpya, kisha nienende kwa mienendo minyofu. E Bwana, niumbie moyo mpya, kisha nienende kwa mienendo minyofu. Habari za Moabu, wana wa majeshi wa Israeli asema hivi: ole wake Nebo, maana umeharibika, Kiriathaimu umeaibishwa, umetolewa Misgabu, umeaibishwa na umebomolewa, umetolewa Misgabu, umeaibishwa na umebomolewa. Habari za Moabu, wana wa majeshi wa Israeli asema hivi: ole wake Nebo, maana umeharibika, Kiriathaimu umeaibishwa, umetolewa Misgabu, umeaibishwa na umebomolewa, umetolewa Misgabu, umeaibishwa na umebomolewa. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake, majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake, majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee.
Taifa teule la Bwana Mungu lipigweje lidhihakiwe naye Moabu?
Ajihisi ana nguvu kabambe ziwezazo piku jiwe lililo la pembeni. Mbona tujigambegambe, tujipige kifua, ila nguvu zetu hafifu. Shusha kiburi, ewe mfalme wa Moabu, Bwana adhilifisha wajeuri. Mbona tujigambegambe, tujipige kifua, ila nguvu zetu hafifu. Shusha kiburi, ewe mfalme wa Moabu, Bwana Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake. Majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake. Majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake Moabu umevunjika. Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Zimesikika habari za kiburi ya Moabu na jeuri yake. Majivuno na alivyotakabari moyoni, alijitukuza juu ya Bwana. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu pekee. Astahili ya kutamalaki ni Mungu, Mungu